Safari ya Mheshimiwa Evans Sifuna ni hadithi ya ujasiri, uvumilivu na imani isiyotetereka katika ndoto yake. Maana baada ya kumaliza shule akiwa na matumaini tele moyoni, aliona ndoto za maisha bora. Alifunga virago kutoka kijijini Kimaeti na kuelekea jiji kuu la Nairobi, ardhi ya fursa, changamoto kwa kipimo kimoja. Mara alipowasili jijini, alikumbana na hali halisi. Maisha hayakuwa rahisi kama alivyoambiwa. Aliweza kupata ajira katika kampuni moja itwayo Superform huko Ruiru. Hapo ndipo aligundua maana ya jasho la mkulima. Kazi ilikuwa ngumu isiyo na kikomo, mchana na usiku wakifanana, muda wa mapumziko ukiwa ni ndoto. Hata hivyo, mshahara ulikuwa mdogo mno, haungeweza kumwezesha kukodisha nyumba ya heshima wala kuishi maisha ya utu kama binadamu anayestahili. Lakini Sifuna hakuyumba, hakukata tamaa. Badala yake alikaza moyo kama simba wa nyika, akaendelea kupigania ndoto yake bila kuyumbishwa na hali ya maisha. Alipokuwa katika sekta ya media KTN na NTV show, alitumia nafasi hiyo kusaidia vijana wengi waliokuwa wamemaliza masomo yao ya media na kukuza talanta zao, maana alijua fika kwamba mafanikio hayaji kwa urahisi, ni kwa kupitia moto ndipo dhahabu husafishwa. Katika mazingira hayo magumu, bado aliweza kuona mateso ya wafanyakazi wenzake. Ingawa hakuwa na cheo wala mamlaka rasmi, alijitokeza kuwa sauti ya walionyamazishwa. Aliwasemea, aliwasaidia na alipigania haki zao kwa ujasiri. Alikataa kunyamaza wakati udhalimu ulipokuwa ukitendeka. Kwa hali hiyo, aliheshimiwa kama kiongozi wa kimya anayechipuka kutoka kwa vumbi la kusahaulika hadi kwenye jukwaa la matumaini. Sifuna alitoka familia isiyojulikana lakini iliyojaa nidhamu na maadili. Alikuja Nairobi na ndoto kuu. Mheshimiwa Evans Sifuna leo hii ni mfano hai wa msemo, ukombozi wa kweli hauanzii kwa kelele bali kwa vitendo vya kimya vinavyojenga matumaini. Ni kiongozi aliyepikwa kwenye jiko la mateso akaivishwa kwenye moto wa maisha, na sasa anang'aa kama taa ya matumaini kwa wanyonge. Tunamtakia kila la heri kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, kiongozi wetu. Tunakutakia la heri kwenye azma yako ya siasa. Faraja kwa wale waliovunjika moyo na mwanga kwa wale waliopoteza dira. Kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu tunakutakia heri kwenye azma yako, hususan 2027 utakaposimama ulingoni. Msikilizaji wangu, iwapo humjui kiongozi huyu, naomba umfuatilie sana ili ukaweze kumfahamu. Kilimani Ward watafurahia kukuchagua Mheshimiwa Honorable Evans Sifuna. Nairobi County pia wanakuunga mkono vile vile, na kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu nakutakia heri njema, maisha marefu, zile ndoto zako zote zikaweze kutimia. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Hakika ipo siku Afrika na dunia mzima bila shaka itafurahia kwa sababu yetu.